Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
ni asubuhi nzuri kabisa na imani umeamka salama.
Huku katika ukuu wa Mwafrika tuko vizuri.
Asante sana. Kuna mdau mmoja jana alikuwa ananikumbusha, ni mdau wetu wa IBM pamoja na MBM, akawa ananiambia kuwa yeye mpaka sasa mpaka jana tulivyokuwa tunaongea ana umri wa miaka 52, lakini anasema tangu akiwa mdogo alikuwa kuna stori alizokuwa anazisikia na kuwa Marekani ana mafuta ya kutumia miaka 100 ijayo mbeleni.
Ndio, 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 ndio,
Marekani ana madini kule kwake ya kutumia miaka 100 ijayo mbeleni, na hata hajaanza kuyachimba hayo madini.
ndio,
Lakini pia vile vile Marekani ana chakula cha kutumia miaka 100.
ndio,
Sasa ndo kwanza akasema kuwa na washukuru na asanteni sana kwa kutufungua, lakini naomba hili na lenyewe mjaribu kuliongelea. Na akanikumbusha kweli, hata mimi mwenyewe tangu nimekuwa mdogo tumekuwa tukiambiwa Marekani ana mafuta ya kutumia miaka 100, ana chakula cha kutumia miaka 100, lakini miezi 4 ya lidude, miezi 4 ya Vladimir Putin kwenda kuivamia pale Ukraine, Marekani watu wanalia njaa.
ndio, ndio,
Sasa nikasema hebu hili na wewe bila shaka tangu umekuwa mdogo mpaka hivi umekuwa na umri huo utakuwa umeshalisikia hili kwa Marekani iko namna hiyo.
ndio.
Sasa hii ni nini? Ni propaganda? Ni nini? Lakini nikuachie sasa wewe, karibu sana.
Asante Isaya Benson Mwakilembe. Changamoto moja ambayo tunayo ni kwamba unakuta hivi vyombo vya habari hivi, unajua wale wenzetu huwa wanataka wao watuambie sisi, yani wao wanatupangia sisi ni kipi cha kusikiliza.
Ndiyo.
Yaani unakuta wao wa mataifa makubwa Marekani na washirikina wake wote hao huwa wanataka wao watuambie sisi kipi cha kusikiliza, kwa sababu ukiangalia ni kwamba vyombo vya habari vikubwa wanamiliki wao Mwakilembe.
Sawa. Ndiyo.
Ukiangalia taarifa nyingi zinatoka kwao, sio kwetu. Ukiangalia mambo mengi wanafanya wao, kwa wao wanatupangia sisi kipi cha kusikiliza, alafu kipi cha kufanya, alafu kipi kufuate.
Ehe.
Na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa mpaka sasa hivi tumekuwa watu ambao tunafuata upepo. Kwa imefika hatua kwamba hata mfumo wa elimu huu, haya mambo ya kusikia sikia kwamba si Marekani yuko hivi na hivi, ana gesi, ana mafuta mengi, ana Marekani ana chakula kingi, ana gesi nyingi, ana akiba kubwa, kuna madini hajachimba bado, kuna nini.
Sawa sawa.
Mwakilembe, sio tu Marekani, dunia nzima kuna madini mengi bado hajachimbwa. Dunia nzima kuna mafuta mengi bado hajachimbwa.
Ndiyo.
Dunia nzima kuna dhahabu nyingi ambayo bado haijachimbwa. Ukienda nchini Venezuela wana mapipa, ndio taifa ambalo linaongoza kuwa na akiba kubwa ya mapipa, zaidi ya matrilioni ya mapipa huko ya mafuta hayajachimbwa. Ukienda kaskazini mwa Urusi kule wana gesi ambayo haijachimbwa, wana dhahabu ambayo haijachimbwa, wana madini ya uranium ambayo hayajachimbwa, wana mafuta ambayo hawajachimba kule. Ukienda kule Urusi kule ambako kuna barafu kule.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa, naambia asilimia 90 ya hii dunia bado hajachimba. Kwa hiyo hiyo ya kwamba Marekani yeye ana madini ambayo hajachimba, sio Marekani tu, hata Tanzania hapa hapa kwetu Bongo hapa tuna madini ya uranium hajachimba bado.
Ndiyo.
Mkoa wa Iringa huko, mkoa wa Arusha, uende Singida huko, uende Mbeya huko, tuna madini ambayo bado hajachimba, ni ya uranium. Kwa hiyo sio tunataka kwamba Marekani wao ndio hawajachimba, wale hawajachimba tu mafuta, hapana, ni dunia nzima. Ukienda huko kusini huko Antarctica huko kwenye ile bara ambayo ina barafu, ile bara ambayo hamna anayeishi, sio kule kuna gesi ya kutosha haijachimbwa, imefunikwa na barafu.
Ndiyo. Aha.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo hoja kwamba Marekani peke yake sio mafuta ambayo hajachimba, sio yeye, hata Afrika hajachimba bado,
Kweli.
hata China hajachimba bado Mwakilembe. Kwa hiyo hoja ni kujimwambafai tu, kujimwambafai kwamba wao hawajachimba. Nani ambaye kachimba sasa? Nani kachimba Mwakilembe?
Kuna madini ya chuma hapa Mkuranga, hapa Liganga, hapa huko Liganga, hapa Arusha, hapa Liganga.
Ndio.
Hatujachimba. Tuna gesi hatujachimba hapa sisi. Kila Mozambiki hivyo hivyo. Duniani kote watu wengi hawajachimba bado. Sio Marekani tu kwamba yeye ndo hajachimba, hajachimba. Hajachimba nini? Sasa si achimbe sasa. Kama ni kuchimba achimbe sasa.
Eh.
Anamtegea nani? Anafikiria asipochimba anamkomoa nani? Sababu yaani Mungu alivyoumba hii dunia Mwakilembe, ameweka rasilimali kila kona ya dunia.
Mhm. Ndio.
Kila kona kuna rasilimali, huku kuna hiki, kuna kile. Urusi peke yake ndio balaa tu. Ndio maana Marekani anapambana kuangusha Urusi, kwa sababu kaskazini mwa Urusi kuna ardhi kubwa zaidi ya nusu ya Afrika ambayo imefunikwa na barafu, ambayo ina kila aina ya madini.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wanapambana kuiangusha Urusi ili waiangushe wafaidi ile rasilimali ya kule kwa Urusi.
Mm.
Hajachimba bado Urusi. Watu pekee ambao hawana chochote ni Umoja wa Ulaya.
Mm.
Umoja wa Ulaya hawana chochote, ni majanga tu. Kazi kuiba vitu vya watu, wanaiba vitu vya watu Mwakilembe.
Ndio.
Umaskini wetu sisi ndio utajiri wao wao.
Mhm.
Wanaprinti makaratasi, yaani wanakuja kwa Afrika kwamba makaratasi, kumbe makaratasi hayana thamani yoyote ile. Mwenye chakula na mwenye pesa, bora mwenye chakula.
Mm.
Ni bora uwe na chakula usiwe na pesa.
Kuliko uwe na pesa alafu usiwe na chakula.
Utakula pesa Mwakilembe? Mwakilembe, utakula pesa?
Ah, haiwezekani.
Hauwezi, utakula nini?
Mm.
Chakula. Sasa Marekani yeye anasema na akiba ya chakula, hana akiba ya chakula yule.
Mhm.
Yule ameprint makaratasi, ameprint pesa tu, hana akiba yoyote ile ya chakula. Haya, una akiba ya chakula, hicho chakula kiozi Mwakilembe.
Eh, chakula cha miaka 100.
Hebu mwaka 50 sasa hivi umeweka akiba chakula miaka 100. Wewe ni jini au wewe ni nani sasa? Hicho chakula gani ambacho unakaa umeweka store miaka 100? Chakula gani hicho umeweka store miaka 100?
Mhm. Mhm.
Atakula nani sasa chakula cha miaka 100 baadaye? Hata ukipulizia sumu haya kitakuwa chakula cha namna gani yani?
Mm.
Kwa hiyo hiyo hoja kwamba na akiba ya chakula ni kweli. Marekani miaka ya nyuma alikuwa ni taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa chakula duniani.
Mm. Mhm.
Sasa Marekani sasa Mwakilembe, sasa walikuwa wanaongoza na kweli walikuwa wanazalisha mno miaka hiyo,
Mhm. Ndio.
kwa sababu dunia kipindi hicho ilikuwa haizalishi, yeye alikuwa ndio yuko mbele.
Mm.
Unajua Mwakilembe, kipindi Marekani analima mahindi, dunia ilikuwa bado haijaamka, ilikuwa haijaamka bado.
Mm.
Hii Marekani anajenga jeshi lake, huku tulikuwa hatujaamka bado.
Mhm.
Kipindi cha Marekani sio anachimba mafuta yake, huku tulikuwa hatujaamka bado. Ndio maana watu wa kwanza kuchimba mafuta duniani ya biashara walikuwa ni wao,
Ndio.
The Rockefeller family, familia tajiri duniani, kampuni la kwanza la mafuta duniani ilikuwa inamilikiwa na Rockefeller, John Davison Rockefeller.
Ehe. Mhm. Mm. Eh, ndio. Ndio.
Na huyu ndo aliyeenda kuwekeza Mashariki ya Kati na duniani kote kwa nani wa mafuta.
Mm. Ndio.
Kampuni ambayo iliitwa Standard Oil, the Standard Oil ilikuwa ni kampuni ya John Davison Rockefeller.
Mhm.
Kwa kipindi wao wanachimba huku duniani tulikuwa hatujaamka bado.
Kabisa.
Sasa hivi ni kwamba dunia imeshaamka.
Ehe.
China wanalima chakula, wana chakula cha kutosha. Urusi wanalima, Kanada wanalima, Afrika tunalima, kila mtu analima. Sasa sema na akiba ya chakula.
Ndio.
Na kama na akiba ya chakula Marekani, Mwakilembe,
Ehe.
angeuza duniani kote, angetawala soko la dunia hili. Mbona sasa hivi atawali? Sasa hivi ni China.
Alright, sasa turudi sasa kwenye pointi ile sasa kuwa ni nini hasa yani okay, nisemeje, ni kwa nini? Kwa sababu kama tulikuwa tumeaminishwa hivyo, na penda ile pointi yako nayoongeaga kuwa Urusi ametuonyesha kuwa kumbe dunia haina chakula.
Yeah.
Kwa hiyo ni mojawapo pia ya sababu kuwa Urusi ametuonyesha pia uongo wa Marekani Kwa sababu waliuaminisha ulimwengu kuwa wao wana chakula cha miaka 100 na kilikuwa ni kitu ambacho kipo tu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Umeona sasa imekuwaje miezi 4 sasa hivi Marekani kumeyumba eh? Yani ni nini hasa kinacho
Mwakilembe, kuna sababu zipo nyingi sana.
Ehe,
Sababu ya kwanza ni kwamba taifa linaposhindwa kufuata misingi yake, ile misingi ya kiutu ile, inageuka kuwa kikundi cha wahuni, kikundi cha manyang'au.
mhm, ndio,
Nilikuwa naongea kwenye audio nyingine kule kwamba tunaposema Marekani ana jeshi bora, yaani tunamaanisha nini?
eh,
Jeshi bora ni jeshi lipi?
mhm,
Jeshi bora ni jeshi la kunaoua watu wote.
mhm,
Yaani kwamba ana jeshi bora hivi, ubora wa jeshi la Marekani ndio wavamia mataifa mengine? Kwamba huyu jamaa ana uchumi bora hivi, uchumi wake wa Marekani ndio uchumi bora, uchumi mkubwa ndio uchumi, atumie uchumi wake kunyanyasa watu au? Yaani neno ana jeshi bora, hebu litumike tofauti kidogo.
mhm, eh,
Sasa jambo ni kwamba Marekani ameacha misingi yake, Mwakilembe.
mhm,
Sasa hivi katika majimbo yasiyopungua kama 13 ya Marekani,
eh,
katika majimbo 50 yana ukame wa kufa mtu.
mhm,
Ukame unaipiga Marekani vibaya mno, Mwakilembe, hawasemi tu.
ndio,
Ukame unaiadabisha Marekani vibaya mno. Moja ya sababu umesababisha Marekani chakula hicho kipungue, hicho ambacho wanasema walikuwa na chakula si kimekimbilia wapi?
mm, mm,
Ukame. Kingine Mwakilembe, kwa nini Marekani sasa hivi hana chakula tena kwa kipindi cha miaka 50? Chakula hakipo tena, kwa sababu wawekezaji wengi, wakulima wengi nchini Marekani ambao ni wawekezaji wamekimbia.
mm, mhm,
Wakulima zaidi ya 20,000 mpaka 40,000 wamekimbia, hawalimi tena Marekani, hawalimi tena kwa sababu ya gharama za maisha zimekuwa ni kubwa mno.
mm,
Sawa, sera zimekuwa ni mbovu, zimekuwa ni kandamizi. Sawa, sasa wamekimbia, wamekimbia China na maeneo mengine duniani, wakulima wa Marekani.
mhm,
Sababu nyingine, Mwakilembe,
mm,
ni kwamba Wamarekani wengi sasa hivi viwanda vimeshakufa.
ndio,
Unaambiwa viwanda wana viwanda vingi ndio, lakini sio katika level ile ambayo walikuwa nayo miaka 50 iliyopita.
ehe, mm,
Sasa hivi ni watu wachache mno ambao wanafanya viwanda. Kwa uzalishaji umepungua mno nchini Marekani.
ehe,
Sasa hivi hicho chakula wanatoa wapi? Na kwa kipindi cha miaka 20 sasa hivi uzalishaji umepungua mno. Uzalishaji Mwakilembe huko China.
mm,
Sawa. Kingine ni kwamba Urusi kama Urusi wamemuovertake sasa Marekani, amekuwa overtaken, watu wamempita.
mm,
Wasema asimamaye angalia asifanye asianguke. Sawa.
mhm,
Yeye amesimama hapo anaanguka anguka anasimama tena. Sasa imekuwa ni wazi kwamba China ametake over.
ndio,
Mpaka Wamarekani wenyewe wana Mwakilembe iko hivi.
mm,
Hizi bidhaa za China hizi haziko tu Afrika, ziko mpaka ndani ya Marekani.
mhm, eh, kabisa,
Wamarekani wengi sasa hivi wanatumia bidhaa za China, karibia wote.
mm,
Kwa hiyo Mchina ameteka soko. Lakini kingine Mwakilembe, tulizani Marekani ana nguvu, sawa, tulizani.
mhm, eh, eh,
Na kama nguvu wanazo, na nguvu za kuonea watu, sio nguvu za kustabilize the world economy, sio nguvu za kusaidia dunia, ana nguvu za kuonea watu.
aha, ah, ah,
Kwa hizo nguvu ambazo tunasema Marekani ana nguvu, ana nguvu za kuonea nini watu, sio nguvu za kusaidia dunia, kusaidia jamii.
watu, ulimwengu,
Kwa hiyo pale anapotaka yeye mambo yake yaende, anatumia nguvu hiyo kukamilisha mambo yake. Ndio nguvu ambayo anayo Marekani, lakini sio nguvu ya kusaidia dunia. Kwa hiyo Urusi ametufundisha kwamba Marekani sio kitu, hana chochote kile.
mm,
Kama anaweza aisaidie Marekani, sio sisi huku, sio sisi.
mhm,
Sisi hatuachi, sisi tunakula maharage na miogo na nini, tutalima vikao zetu hivyo hivyo.
mm,
Sio sisi. Kama anaweza awasaidie hao Wamarekani ambao sasa hivi wanateseka hivi ninavyoongea na Mwakilembe, aisaidie taifa lake, afute umaskini nchini mwake.
mm, ndio, mm,
Sasa hivi ninavyoongea Mwakilembe, kwenye masupermarket ya Marekani hakuna bidhaa.
mhm, ndio,
Sasa kama ingekuwa na chakula nani na Mwakilembe, niseme kitu kimoja.
mm,
Mwezi wa 7 Urusi alitangaza, mwezi wa 6 mwishoni Urusi alimwekea vikwazo Marekani kwenye chakula.
mhm,
Angalia Mwakilembe hapa, angalia hapa.
Aha.
Urusi kamwekea vikwazo Marekani kwenye chakula, kwenye mafuta, kwenye mbolea.
Mm.
Sawa? Urusi alimweka vikwazo akaongeza kodi kubwa.
Mm.
Siku hiyo hiyo Mwakilembe, siku hiyo hiyo Mwakilembe, siku hiyo hiyo Marekani iliingia kwenye mfumuko wa bei mkubwa, chakula kikapanda juu bei
Mm.
juu. Sasa kama angekuwa na chakula na akiba hiyo ambayo wanasema wanayo ya miaka 200, siatumia hiyo akiba kustabilize uchumi wake, siatumia hiyo akiba ili watu wasiumie, wasiteseke.
Ehe. Eh.
Bado hivi tunavyoongea watu wanazidi kuumia. Ina maana taifa kama ina akiba ataacha watu wateseke?
Mhm.
Utaacha Mwakilembe?
Hapana. Ah, haiwezekani.
Hauwezi kuwa walipomwekea vikwazo Urusi kwenye mafuta, ndio Urusi naye akaongeza kodi kwenye mafuta yake yanayoingia nchini Marekani.
Ah. Mhm.
Mafuta yamepanda bei vibaya mno nchini Marekani. Uendeshaji wa viwanda umekuwa uko juu. Kama na akiba mafuta mengi, sawa, arahisishe mambo sasa.
Mm.
Na kama kuna hajachimba, si achimba sasa.
Mhm.
Kwa nini Marekani anawaambia ule umoja wa OPEC, ndio, kwamba ongezeni, endeni kuchimba mafuta duniani, ongezeni.
Eh.
Kwani asichimbe yeye? Kwa hiyo hata kama anayo ni kidogo, hata kama chakula kipo ni kidogo, hakitoshi, sawa.
Mhm. Aha.
Kama na pesa nyingi, sianunue chakula sasa.
Eh.
Na ni kwa sababu uchumi wa Marekani unamilikiwa na manyang'au.
Ah.
Uchumi wa Marekani uko mikononi mwa manyang'au, mwa watu wenye pesa.
Ndio.
Na ndio maana Biden na yeye akawa anawalaumu matajiri.
Mm.
Lakini anawalaumu ya nini? Sababu yeye ndo amesababisha.
Aha.
Kwa hiyo Urusi ametuzidisha ya kwamba Marekani hana chakula cha kutosha, Urusi katuzidishia.
Mm. Mm. Mm.
Marekani hana mafuta ya kutosha, Urusi katuzidishia. Marekani hana jeshi bora kama inavyosemekana, Urusi ametuzidishia. Marekani hana chochote kile cha kudumu. Ila isipokuwa magazeti haya Mwakilembe, vyombo vya habari hivi New York Times huko, lakini sasa hivi wanaandika, sasa hivi hawafichi.
Mm.
Sasa hivi wanaandika wazi kwamba tumeishiwa, tumepigwa, tukapigika, hali ni mbaya. Hawaogopi sasa hivi wanaandika Mwakilembe.
Mm.
Lakini isingekuwa vita vya Urusi na Ukraine, isingekuwa Vladimir Putin kuvujisha siri, maana Putin amevujisha siri kwamba hawa watu hamna kitu hawa.
Mhm.
Ndio maana Trump alimwambia Putin kwamba piga piga wewe, vamia tu, huyu Marekani ndio hakuna atakachokufanya Marekani, piga tu.
Mm.
Kwa kweli hawezi. Kwa hiyo kama ni bora watu, kama ndio wana bora, wana jeshi bora, sawa, hatukatai, lakini basi huenda ubora wao ni kwa ajili ya maslahi yao wao, lakini sio kwa ajili ya maslahi ya dunia nzima.
Mm.
Sawa Mwakilembe?
Eh, sawa sawa.
Kuna ile hoja ya kwamba kumbe Boris Johnson bwana aliwahi kufanya kazi ya ujasusi ya upelelezi, alikuwa ni shushushushu wa Urusi miaka ya nyuma, kipindi bado kijana, yeye na mke wake.
Eh. Mm.
Na kumbe pia sasa baadaye tuzungumzia kwamba kwa nini kumbe Boris Johnson alikuwa anapambana sana kumwekea vikwazo Urusi na kupeleka silaha wapi nchini Ukraine. Kuna sababu zipo za msingi, tutazidiscuss hizo baadaye Mwakilembe.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Haya.